Naam, mpenzi mtazamaji wa chaneli ya ICT Technology, natumaini utakuwa ni mzima wa afya njema na tumekutana katika kipindi kingine hiki. Kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kutuweka heri mpaka hali hii siku ya leo. Tukijikumbusha kipindi kilichokuwa kimepita, tulizungumzia kuhusu kufahamu information and communication technology. Tulijifunza hayo na tukajua nini maana ya information, tukajua nini maana ya communication na pia tukajua nini maana ya teknolojia. Kwa siku hii ya leo, kama mkikumbuka kipindi kilichopita tulizungumza tukasema kwamba wakati utakaokuja huu wa mara ya pili katika video hii ya pili tutazungumza kuhusu kudadafua kwa uelewa zaidi kuhusu ile misingi mitatu inayounga ICT. Na tukazungumza tukasema kwamba information inakuwa inasimama kwa mbadala wa kitu kinachoitwa habari. Tukasema communication inasimama kwa mbadala unaoitwa mawasiliano, na tukasema teknolojia ni kujifunza teknolojia ambazo zinakuwa zinahusu mabadiliko ya kisayansi kuhusu teknolojia. Tukasema katika hizo mikongo mitatu kuhusu ICT, yani tukimaanisha habari, mawasiliano na teknolojia, ikabidi leo nije na video nyingine hii ambayo sasa tutaanza kuchambua kipengele kimoja baada ya kingine. Katika utatu huo mkuu wa sayansi, yani communication, ICT, technology, ikabidi sasa tuanze na kitu kinachoitwa information. Kama mnavyokumbuka, information tulisema ni habari. Je, tunataka tutambue habari ni nini? Kwa uelewa wa haraka haraka, mtu anaweza ukamuuliza habari nini, akakwambia kwamba habari ni zile taarifa za habari tunazosikia kwenye maredio, ma TV. Lakini ili uielewe zaidi, sitaki tuingie in partial like hivyo, inabidi tuwe deeply ili uweze kufahamu zaidi. Habari ni kitu gani? Habari ni taarifa inayokuwapo au kujua kuhusu kitu fulani au mtu fulani, kuhusu kumfahamu kwa ufasaha na uhakika katika mfululizo wa jambo fulani. Lakini habari hiyo ina vipengele vitatu. Je, ili tufahamu habari za taarifa au taarifa za mtu fulani au kitu fulani au mahali fulani, lazima tujue vipengele vyake. Habari tunapenda kuzipata katika sehemu za zilizotokea matukio halisi, yani uhalisia, taarifa za habari ambazo zinakuwa zinatangazwa, uchunguzi unaofanywa na wengi katika upelelezi au vitu kama maaskari, hiyo pia ni habari, kipengele cha habari. Katika sehemu husika ambacho ni kipengele cha kwanza cha habari, kujua taarifa katika sehemu husika ni katika mtindo wa kujua taarifa mahali ambako imetokea, ukiwepo katika eneo la tukio, ukiwa ukitazama live au wanasema mubashara. Ile tukio linaitwa ni habari ambayo ni habari ya eneo husika, sehemu husika, kwa sababu imetokea ukiwa unaitazama. Hiyo ni habari ambayo tunaita sehemu husika. Taarifa za habari ni zile ambazo tunapenda kuziona katika magazeti, simu zetu, website mbalimbali zinatuma habari, WhatsApp, Facebook, ni BBM na sehemu zingine zingine, mitandao ya kijamii kwa ujumla, Facebook. Lakini pia tunapenda kupata habari hizi kwa kutumia TV, tunapata kwa kutumia redio na vitu vingine na kadhalika kama hivyo. Kwa uchunguzi ni zile habari ambazo zinakuwa zinafanyika ana kwa ana baina ya mtu na mtu, na taarifa hizo zinakuwa zinatolewa kwa kusimulia, kuambiana kwa namna kama hivyo. Pia habari zinazofuatia kipengele cha habari ni zile habari ambazo zinakuwa zinatolewa kwa njia ya uchunguzi. Uchunguzi ni taarifa ambayo ni habari ambayo inakuwa inatolewa baina ya mtu aliyefuatilia jambo fulani, kulifahamu kwa ufasaha na kulipeleka sehemu husika. Hiyo pia ni habari. Lakini habari ina mambo ambayo yana upana zaidi. Ni taarifa ambazo zinakuwa zinatolewa kuhusu kitu fulani, mtu fulani, sehemu fulani au jambo fulani. Nafikiri kwa namna ya hivyo unaweza ukajua kwamba habari ina upana kiasi gani. Habari, unapoisikia habari inatangazwa kwenye taarifa za habari au maredio, basi utakuwa una uelewa wa kukwambia kwamba habari ni kitu gani. Na tutakuja kuchambua kuhusu hiyo habari kwa ufasaha, namna ambavyo unatakiwa ushare habari unaokuwa umeipata kwa njia ya Facebook, kwenye YouTube, kwenye Google, ukiwa na blog, ni blogger au una blog yako, ikiwa una app yako ambayo inafanya biashara ya taarifa, ni namna gani utakavyokuwa unatoa hizo habari zako zikawa zina uhakika na ukweli na uwazi. Nitapenda kujua maswali yenu. Kama wewe mpenzi mtazamaji unayetazama kwa sasa, una swali, unahisi kuna sehemu hujaelewa, kuna comment hapo chini, andika comment yako. Mimi ninakuwa napitia kila siku saa 1 kamili jioni. Comment inajibu maswali ya watu wanaokuwa wanauliza, na pia comment yako nitaijibu kwa wakati huo. Na kama ndo mara ya kwanza unatazama video yetu na hujajiunga na chaneli hii, basi bonyeza subscribe, maandishi mekundu yako hapo chini ya hii video. Ukishabonyeza subscribe sekunde 3 hivi utaona alama ya kengele inatokea, basi ibonyeze hiyo kengele, afu itakuja ikiwa ina low tatu ambazo zilikuwa zimeandikwa all, personal and YouTube. Utabonyeza kwenye all. Kwa hiyo utakuwa unapata taarifa zote ambazo kuhusu video zangu ambazo huwa na post kupitia chaneli hii. Baada ya hapo utakuwa umeshajiunga katika chaneli hii, basi na utakuwa unapata tips kila siku zitakazokujenga wewe Mtanzania au mtu yeyote ulipo katika nchi yoyote duniani kwa ujumla, ukaweza kutambua kuhusu teknolojia kwa lugha ya Kiswahili. Kumbuka, ninafanya hivi nikiwa natoa elimu tu, watu wapaswe kutambua, kwa sababu Tanzania yetu ni nchi ambayo sasa inaenda kwenye uchumi ulio mkubwa. Kama mnakumbuka, mwaka jana tumetangazwa tu kwenye uchumi wa kati na sasa tunaenda kwenye uchumi ulio mkubwa. Kwa hiyo ni vyema zaidi Mtanzania ukajua matumizi yako ya simu yako ya mkononi, matumizi yako ya laptop, kompyuta mpakatishi, ukajua matumizi yako ya kitu chochote ambacho unakuwa unakitumia kinachohusu teknolojia, na ukajua namna ambavyo zile applications zilizo kwenye simu yako au kompyuta yako namna gani zinafanya kazi. Je, kompyuta yako ikahitaji kuupdate, utajua namna ya kuupdate. Simu yako ukajua namna ya kuupdate. Kwa hiyo ni elimu ambayo itakuwa tunaitoa itakao kufanya wewe mtumiaji wa vifaa vyote vya teknolojia popote ulipo uweze kutambua namna matumizi yaliyo sahihi ili uepukane na masuala maovu ya kimtandao. Share linki hii kwa marafiki zako pia wapate kujiunga na channel hii. Bye bye, tukutane katika kipindi. Mtazamaji, karibu katika Tanzania ICT Technology. Fahamu mengi kuhusu teknolojia. Subscribe katika channel yetu kujiunga kupata updates kila siku kuhusu teknolojia. Jua mengi kuhusu teknolojia. Search katika YouTube Tanzania ICT Technology, utajifunza kwa lugha ya Kiswahili. Kuwa pamoja nasi.